Simama pale. Watoto wa mjambo? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi leo waliomba asubuhi? Ngapi waliomba asubuhi? Wangapi walifanya maombi asubuhi? Haya, nani atuombee sasa kabla ya somo? Somo zuri, good. Tuombee. Fumbe macho tuombe.
Maria Mtakatifu uishia mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru kwa kutulinda hadi muda huu tunapofikia kwa kujifunza kisa kizuri kwa watoto kwa Yesu Kristo. Amen.
Amina. Bwana asifiwe. Sasa pale zamani za kale, wapi kulikuwa na watoto wawili. Watoto wangapi? Watoto wangapi? Wa baba huyu. Baba ngapi? Baadaye nitauliza maswali. Watoto wa baba ngapi? Wangapi? Watoto wawili na baba na mama. Bwana asifiwe. Watoto hawa walifundishwa kumpenda Mungu. Kumpenda nani? Kumpenda nani? Kwa hiyo kila Jumamosi walikuwa wanaenda kanisani. Walikuwa wanaenda wapi? Wanaenda wapi? Wote walifundishwa kumtolea Mungu, kumtolea Mungu sadaka. Wangapi wao wanatoa sadaka kanisani? Wanaotoaga sadaka kanisani? Wangapi wao wanatoa sadaka? Mzee ufundishaje watoto kutoa sadaka? Wanaotoa sadaka. Hebu nione. Very good. Wote wanatoa sadaka kanisani. Sasa mmoja akawa anabarikiwa, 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 anabarikiwa. Mwingine akasema, wewe mbona unabarikiwa sana kuliko mimi wewe? Wewe utakuwa wewe unabarikiwa sana kuliko mimi yani. Anaanza kulia. Akaanza kumwona. Chunguza. Wewe subiri siku moja wewe. Si unajifanya Mungu anakubariki wewe. Ngoja ngoja, ipo siku. Unaona? Siku moja akamvizia rafiki yake, ndugu yake, mdogo wake. Lakini Mungu akamwona akamwambia, wewe mbona uso wako umekasirika? Akaenda akamchukua, akamvizia rafiki yake, akamvizia mdogo wake, akamvizia mdogo wake. Nani anisaidie kushika hapa? Mzee nisaidie kushika. Akamvizia rafiki yake, mdogo wake, akamvizia mdogo wake. Akamzika, akafa. Hey, mbona ukufa wewe? Akafa. Mungu akamuuliza, mdogo wako yuko wapi? Akasema sijui, kwani mimi huyo ni mimi mlinzi wa ndugu yangu. Mimi sijui, mimi sijui. Haya haya, mbona mnacheka? Nilidhani mtalia. Akamuua mwenzake. Alafu Mungu anamuuliza, mbona wewe hujamtunza mdogo wako, hujamlinda mdogo wako? Anasema, mimi kwani ni mlinzi wa mdogo wangu? Mungu akamlaani. Lakini baadaye akasema, mbona umenilaani sana? Mungu akaambia, basi wewe basi nakuwekea alama hii, hakuna mtu atakaye kugusa. Sasa haya, hiyo hadithi yangu imeisha hapo. Nataka niwaulize maswali. Wangapi wako tayari kujibu maswali kutoka kwenye hii hadithi? Ehe. Inatoka kwenye kitabu gani cha Biblia? Inatoka kwenye kitabu gani cha Biblia? Ehe. Njoo, njoo, njoo hapa, njoo, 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 njoo. Si niwaambia nitauliza maswali. Mwingine mnanichungulia hapa. Ehe. Leo wewe umependeza, umekuja na Biblia. Wewe ni wa wapi? Hapa Rudewa. Kumbe hebu mzazi wa huyu ni nani? Hiyo ya kwako. Ya kwako Biblia. Mzazi wa huyu ni nani? Kumbe umeelewa lile somo la last time eh?
Very good. Haya, jibu swali.
Kitabu cha Mwanzo.
Mwanzo sura ya ngapi? Basi tajie majina ya hao.
Kaini na Abeli.
Bwana asifiwe. Na mama yao alikuwa anaitwa nani? Baba? Umesahau. Haya, hebu semeni amina kwa huyu dada yetu. Hebu nione wenye Biblia, hebu nyosha Biblia kama huyu ana Biblia yake. Hebu nyosha Biblia yako. Mnataka makonzi eh? Haya. Taja majina ya yule baba alikuwa anaitwa nani? Baba alikuwa anaitwa nani wa watoto? Baba wa watoto alikuwa anaitwa nani? Eh? Mmesahau. Alikuwa anaitwa Adam. Anaitwa nani? Na mama nani? Eh? Hawa. Bwana asifiwe. Aliyeuawa alikuwa anaitwa nani? Aliyemuua mwenzake alikuwa anaitwa nani? Eh? Hamjui. Eh? Eh? Good. Huyu ni mtoto wako?
Kaini.
Kaini. Wewe unaitwa nani? Unaitwa nani? Dennis. Bwana asifiwe. Dennis, unatoka wapi? Wewe ni Msowero? Hey, mtoto wako huyu. Good. Haya. Na aliyeuliwa alikuwa anaitwa nani?
Abeli.
Abeli. Wewe unatoka kanisa gani?
Rudewa.
Rudewa. Bwana asifiwe sana. Sasa mnajifunza nini kwenye hichi kisa? Mnajifunza nini? Mnajifunza nini? Hebu.
Tupendane.
Bwana asifiwe. Njoo. Tufanye nini?
Tupendane.
Tuchukiane Bwana. Mimi napenda kuchukia watu. Mbona usemi pastor hapana? Mimi napenda kuchukia watu.
Hapana.
Mpaka nikwambie. Unaitwa nani? Jamani, tufanye nini? Mwambie mwenzako tupendane. Mwambie wewe tupendane. Mwambie tupendane. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunajifunza tupendane, alafu pia tuwe tunatoa zaka na Bwana asifiwe. Alafu tuwe tunaenda wapi? Kufanya nini? Kuimba, kusali. Mbona wengine mmenuna leo? Hamkunywa chai asubuhi? Haya basi, fumba macho niwaombe. Haya, kwa kwanza niwaulize maswali. Wangapi wanataka kuwa maprofesa hapa? Wangapi wanataka kuwa madaktari? Wangapi wanataka kuwa walimu? Wangapi wanataka kuwa wanakula kula tu kula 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 kula? Wangapi wanataka wakiamka asubuhi wao kufagia tu? Kufagia fagia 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 fagia. Watakao wanafagia fagia tu, hawana kazi nyingine, wanafagia tu. Fagia. Nyama nyama nyama. Nyama nyama nyama. Nyama nyama nyama. Ya panya. Good. Haya, tufumbe macho tuombe. Watu wazuri, Bwana asifiwe sana. Haya, tufumbe macho tuombe. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watoto hawa, naomba uwabariki, wakuwe katika hekima na kimo wa kupendeza pamoja na wanadamu, na pia uwasaidie wafanye vizuri kwenye masomo yao na mambo ya kiroho, na wabariki na wazazi wao, wapatie mahitaji ya kuwasaidia watoto hawa katika jina la Yesu, amina. Haya, nendeni mkakae. Bwana mzee upo? Bwana awabariki. Nimetamani tuuimbe ule wimbo tena kwa pamoja. Wimbo namba ngapi? Mzee simama. Namba 101, tuuimbe kwa furaha kabisa. Bwana asifiwe. Yaani kwa furaha, ondoa mawazo yote sasa. Yale mawazo ya huko wachana nayo, tulete mawazo hapa kwenye ibada ya siku ya vijana leo. Nilisahau kulisema hili. Wiki ijayo ni siku ya Ya wavumbuzi, siku ya wavumbuzi kiulimwengu. Kwa hiyo wiki ijayo watakaohudumu hapa ni wavumbuzi. Wavumbuzi wapangwe, wahudumu, na mzee unitumie na picha. Bwana asifiwe. Wavumbuzi. Hiyo ikiwa siku ya watoto, wahudumu watoto. Ikiwa ni watafuta njia, wahudumu tafuta njia. Ikiwa vijana, wafanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Tuimbe huo wimbo kwa furaha kabisa. Tusimame, lakini tukae tuimbe tu vizuri. Tuimbe. Karibu mzee.
Yesu akuita, akuita wewe. Tuimbe. Yesu akuita, akuita wewe. Uje leo, uje leo. Kwani kusita akuita wewe. Unatanga upeo. Msikie, msikie, Yesu akuita, ujitoe moyo sasa. Waliochoka na wapumzike, uje leo, uje leo. Wenye mizigo, wenye huzuni, wapate mapumziko. Msikie, msikie, Yesu akuita, ujitoe moyo sasa. Anakungoja uliye yote, uje leo, uje leo. Uliyekosa usijifiche, woshwe uvikwe nguo. Msikie, msikie, Yesu akuita, ujitoe moyo sasa. Yesu asihi wakawiao, waje leo, waje leo, watafurahi waaminio. Amka upesi njoo. Msikie, msikie, Yesu akuita, ujitoe moyo sasa.
Tuombe. Baba yangu na Mungu wetu, ninakushukuru kwa mchana wa leo wa Sabato hii.
Ambayo vijana hawa waliniambia leo wana siku yao, wameamua kukutana kuomba kwa pamoja. Bwana, nakusihi uweze kubariki huduma hii, nami unitumie kama chombo asubuhi ya leo, katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tufungue kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 kuanzia aya 11 mpaka 16. Vijana hawa walinipigia simu viongozi, wakaniambia, Pasta, tungependa tukutane tarehe hii 8 ya mwezi huu wa 5 kuomba kwa pamoja na kuzungumza kwa pamoja. Maana nilipofika hapa waliniambia wao wana ratiba ya kuwa wanazunguka kila kanisa. Kwa hivyo nikasema kama nafasi ipo na hakuna programu inayozuia, basi kweni na hiyo siku. Bwana asifiwe. Na mimi nimefurahi kwa sababu nimewaona pamoja na kwamba wengine wametoka mbali, haswa Makuluili. Kwa hapa naona Makuluili ndio mbali zaidi. Kama wamefika hapa, sikuona sababu ya wengine kutokufika hapa. Bwana asifiwe. Na nikasema tu nizungumze habari ya Timotheo. Najua wiki mbili zilizopita nafikiri nilikutana na baadhi yenu tukawa tumeongea. Na leo nitaongea kwa undani zaidi kutoka kwenye kisa hiki cha Timotheo. Lakini wakumbushe tena, wiki ijayo tarehe 15 kama ambavyo mmekuja hapa tena, ni vizuri leo tulikutana. Basi kule makanisani kwenu mkawaandae kuanzia leo kutoka hapa vijana wa wavumbuzi wahudumu kwenye makanisa yenu. Bwana Yesu asifiwe. Somo nimelipa kichwa kinachosema ya kwamba kijana kuwa kielelezo. Kwa maana nyingine, kijana kuwa mfano. Kuwa nini? Naomba tusome hiyo sura. Tutasoma sura hii kuanzia aya 11 mpaka ya 16. Mambo hayo uyaagize na kuyafundisha. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Na hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia. Bwana asifiwe. Labda nimuelezee Timotheo ni nani. Timotheo alikuwa ni kijana kama wewe unaoniangalia hapa leo. Alikuwa kijana aliyempenda Mungu. Aliyempenda nani? Kijana mcha Mungu aliyempenda Mungu. Lakini Timotheo hakuibuka ibuka tu hivi. Ni kwa sababu Ya malezi mazuri ya wazazi wake. Wazazi wake. Na mimi nimshukuru Mungu kwa kanisa letu la Waadventista. Hakuna mahali ambapo wewe ukijiunga na hili kanisa ambapo hautofiti, hautokuwa na mahali pa kukaa. Mnanielewa vizuri? Kuanzia mtoto aliyeko tumboni ana watu wake, yule anayezaliwa ana watu wake. Bwana asifiwe. Wavumbuzi wana watu wao, watafuta njia wana watu wao, mabalozi wana watu wao, vijana wakubwa wana watu wao. Bwana asifiwe. Amo na Dorcas wana sehemu yao, Women Ministry wana sehemu yao, wanafunzi wa sekondari, vyuo vya kati, vyuo vikuu wana sehemu yao, wajasiriamali wana sehemu yao. Haleluya! Wale ambao ni professional, ma professional nao wana sehemu yao. Kwa hiyo hakuna mahali ambapo utakosa malezi. Sasa Timotheo katika Biblia inaonyesha msingi wa uchaji Mungu wake haukuanzia ukubwani, ulianzia udogoni. Alipata malezi mazuri toka kwa wazazi wake, mama yake na bibi yake. Wangapi hao wazazi wake? Kuna sura hapa sizioni. Mama yake na bibi yake. Mama yake na bibi yake walikuwa ni Wayahudi. Baba yake alikuwa ni Myunani. Lakini hawa wawili, mama na bibi, walihakikisha Timotheo katika utoto wake anapata malezi ya kumjua Mungu. Umeona hiyo kitu hapo? Malezi ya nini? Ya kumjua Mungu, kumcha Mungu, kumwelewa Mungu. Sasa kama ni wakati huu walikuwa wanahakikisha ya kwamba anapata yale masomo ya watoto. Kama ni lesoni anapata. Haleluya. Kama Biblia ya kwake mwenyewe anapata. Kama wakati huo walikuwa wanachapisha Biblia. Kama ni vitabu vya watoto vya hadithi anapata. Kwa hiyo walihakikisha ya kwamba mahitaji ya msingi ya kiroho ya huyu Timotheo anayapata yote, pamoja na kwenda kanisani kufanya ibada. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16. Umesema Matendo ya Mitume ngapi? 16. Ukipata pale nisubiri tu, maana na mimi ni goigoi kidogo. Matendo ya Mitume 16. Nataka niwaonyeshe historia yake kidogo, watu walikutana na Paulo. Huyu alikuwa ni mwanafunzi wa Paulo mzuri sana, alikuwa kijana wa Paulo mzuri sana. Haleluya. Matendo ya Mitume sura ya 16 ya kwanza mpaka ya 3. Basi akafika Derbe na Listra, na hapo palikuwa na mwanafunzi mmoja jina lake Timotheo, mwana wa mwanamke Myahudi aliyeamini, lakini babaye alikuwa Myunani. Mtu huyo alishuhudiwa vema Na ndugu waliokaa Listra na Ikonio. Paulo akamtaka huyo afuatane naye, akamtwaa akamtahiri kwa ajili ya Wayahudi waliokuwa pande zile, kwa maana wote walijua ya kuwa babaye ni Myunani. Bwana asifiwe. Fungua Timotheo wa pili sura ya kwanza aya ya 5. Nataka umuelewe Timotheo. Sura ya Timotheo wa pili sura ya kwanza na aya ya 5. Paulo anamwandikia Timotheo barua hizi zote mbili. Hapa Timotheo amekuwa ni kijana mkubwa anayejiweza katika mambo manne yote: kimwili, kiakili na kiroho na kijamii. Mambo mangapi? Yaandike: kimwili, kiakili, kiroho na kijamii. Mambo manne ya muhimu. Timotheo alikuwa anajiweza, ingawa historia inaonyesha hakuwa ameoa, ila alikuwa ni mzee kiongozi, niseme leo, wa kanisa la Waefeso. Kanisa la wapi? Katika nchi ya Uturuki. Katika nchi ya Uturuki, Asia Minor, hii nchi ni ya Waarabu. Nilibahatika kukanyaga hii nchi karibu mara mbili mara tatu, nikiwa naenda kuuza vitabu kwa Norway kama mwanafunzi. Wana kiwanja likubwa, wana maendeleo makubwa tu. Paulo anaandika, anamwandikia mzee huyu. Bwana asifiwe. Nakumbuka hapa hii kitabu cha Timotheo ndicho kitabu mara nyingi tunatumia kwenye kufundishia mambo ya wazee. Bwana asifiwe. Anamwambia Paulo, anamwambia Timotheo maneno haya: nikikumbuka imani ulio nayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako nani? Lois, na katika mama yako nani? Yunike, nami nasadiki wewe nawe unayo. Kwa hiyo bibi yake alikuwa anaitwa nani? Na mama yake alikuwa anaitwa nani? Kwa hiyo hawa ndio walitengeneza msingi wa maisha ya kiroho ya nani? Ya kijana Timotheo. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hapa lazima muelewe jambo moja, ninyi wote mlioko hapa, kila kitu kina mwanzo, si ndio? Kila kitu kina chanzo. Hata unapoliona tatizo ujue lina chanzo. Ukiona jambo jema lina chanzo. Kwa hiyo ili uwe mfano mzuri, kielelezo kizuri, lazima tutaangalia chanzo chako, umetokea wapi. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano mimi niliwaambia nilikuwa Muislamu, si ndio? Wale ambao walitengeneza msingi wa mimi kumjua Mungu, kumfahamu Mungu kabisa, nilipokuwa kwenye hiyo imani, ni bibi yangu na mama yangu. Bwana asifiwe. Hao. Lakini haswa bibi yangu mzaa baba na mzaa mama, wote hawa wawili walitengeneza msingi wa mimi kumjua Mungu. Kwa hiyo kwenye Ukristo imeniongezea imani ya kumjua Kristo zaidi, lakini kuna watu walitengeneza msingi huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake hapa sana nawaambia sasa nyinyi marafiki zangu wote mlioko hapa, wazazi mlioko hapa, muwatengenezee msingi mzuri vijana wetu walioko hapa kwa mtaa wa Msowero. Bwana Yesu asifiwe. Muwatengenezee msingi mzuri. Manake hapa nasema sasa, Tukisikia kijana wa kanisa kati haya 8 ninayoyafahamu, tumemsikia tu ameenda kinyume na taratibu na mafundisho ya kanisa la Waadventista wa Sabato, tutabidi tufuatilie familia yake. Tuwafuatilie wazazi wake. Hivi unafikiri polisi wakimkamata mtu si wanatafuta chanzo, si ndio? Wanatafuta chanzo. Chanzo. Maana wanasema mwana umleavyo ndivyo akuavyo. Mtoto wa nyoka ni nyoka. Kwa hiyo tunajaribu kuona, tutatafuta tu chanzo. Huyu mtu mbona amekuwa na mfano ambao sio mzuri? Wapi amerithi tabia isiyofaa? Tukamsikia kijana kule kwa mtaa wa Msowero amepata labda niseme ujauzito. Sasa tunauliza, huyu ni mshiriki wetu, si ni kweli? Huu ujauzito amejifundishia wapi? Huyu kijana tumesikia ni mlevi wa pombe, amejifunzia wapi ulevi wa pombe? Huyu kijana anafanya mambo yasiyofaa ya mwilini, amejifunzia wapi haya mambo? Lazima tuende tujue chanzo. Sasa Paulo anapomwandikia Timotheo, anakumbuka chanzo cha imani yake kimetoka kwa nani. Bwana asifiwe sana. Chanzo cha huyu Timotheo kuwa kielelezo, kuwa mfano mzuri, kimeanzia wapi? Nani alitengeneza misingi ya huyu kijana? Leo tunamuona ni mhubiri mzuri. Haleluya. Leo tunamuona ni pathfinder mzuri. Leo tunamuona ni ambassador mzuri. Leo tunamuona ni adventurer mzuri. Leo tunamuona ni mzee wa kanisa mzuri. Leo tunamuona kabisa huyu kijana ni mkuu wa shule ya Sabato mzuri. Leo tunamuona huyu kijana ni mwalimu wa Master Guide. Lazima kuna mahali misingi imetengenezwa vizuri. Na mimi natoa wito wa kanisa letu na kwa mtaa wetu huu hapa wa Msowero, wazee wa kanisa na wazazi mlioko hapa, watengenezeni vijana misingi mizuri. Bwana asifiwe. Watengenezeni misingi mizuri ili wawe vielelezo vizuri, wawe vijana wazuri. Wakitaka mahitaji, tambueni mahitaji yao. Wanataka nini? Uniform. Okay, ngoja tuwatafutie uniform. Wanataka mitaala ya vijana. Okay, ngoja kanisa litengeneze mitaala ya nini? Linunue mitaala ya vijana. Wanataka kwenda kwenye kambi mwezi wa 6, nimesikia kuna kambi. Kuna kambi inafanyika wapi? Tuliani. Tutaanza tarehe ngapi? Tarehe 10 na tarehe 20 na moja huko. Kiingilio 20,000 tu. Unasema mimi kijana wangu mtahakikisha aende kwenye hilo kambi. Mmenisikia vizuri hapo? Mimi kuna wengine wamelala hapa. Mimi kijana wangu nitahakikisha aende kwenye hilo kambi, nimlipie 20,000.
Sasa sikiza nikwambie, kumpa 20,000 akaenda kuhudhuria hilo kambi, sawa sawa, akapata mafundisho, akawa kijana mzuri baada ya yale makambi. Lakini usipompa akabaki nyumbani, alafu ukamsikia ameenda kinyume na maadili ya kanisa, hata ya kwako wewe kwenye familia, unajua utalipa gharama gani? Si utalipa gharama kubwa sana. Wale ambao ni walevi leo, unaona wazazi wanavyogharamia pesa nyingi sana. Wako wazazi wanagharamia pesa nyingi sana kwa sababu ya watoto wamekuwa walevi, watoto wamekuwa wezi, watoto wamekuwa si wajawazito, yani wanagharamia pesa nyingi. Hivi mnanielewa mchana wa leo hapa? Kwa hiyo ni afadhali umgharamie kwenye mafundisho ya kiroho kuliko ukamwacha akaendelea tu hivi hivi, atakuwa mfano ulio mbaya. Ni kweli atakuwa mfano ulio mbaya. Na siku moja nataka nikwambie utalia machozi. Wewe unaniangalia hapa. Na utakuja, atakuwa kielelezo kibaya, utanipigia simu, utasema mchungaji, naomba uniombee mtoto wangu, anakuja huko, umwombee, umfundishe. Sasa mimi si nimekufundisha hapa? Nimekwambia mtengenezee mtoto wako leo misingi iliyo mizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ili tupunguze usumbufu kwa mchungaji na wazee wa kanisa. Hapa na mmenielewa vizuri. Tuanze kutengeneza misingi hapa mizuri. Tuanze kuwatia moyo vijana, maana hakuna mahali ambapo wanaweza kutiwa moyo isipokuwa wapi? Kanisani. Wakiwa na program zao, watieni moyo ili waje kuwa mfano mzuri, waje kuwa vielelezo vizuri. Maana kama usipompa nafasi ya kuhubiri hapa leo kanisani, usipompa nafasi ya kuimba huyu kijana leo hapa kanisani, usipompa nafasi hata ya ukuu wa shule ya Sabato, usipompa akwambia Jumapili tunakutana, unamwambia hatutaki. Ngoja nikwambie, utamkuta baa, utamkuta kwa vilabu, utamkuta mahali usipopajua, alafu utakuja utasema, hey, ningejua Mungu wangu. Kumbe ulishachelewa. Ulishafanya nini? Ulishachelewa. Utakutana na bodaboda pale, naambia huku likizo. Sasa leo nitakupa lift Alafu kesho tukutane pale. Alafu anaangalia chini, sawa. Sawa. Saa ngapi kesho? Si unajua ule muda. Sawa. Pole pole. Na siku moja alafu muuliza, hey, mbona unaficha ficha huko? Kumbe wewe ukutengeneza misingi mizuri. Haukutengeneza misingi mizuri. Lakini vijana mlioko hapa, usisubiri kuambiwa. Lazima wewe mwenyewe uanze kuonyesha mfano ulio mzuri. Bwana asifiwe sana. Kuna vijana ambao wanasubiri tu wapewe maji, wapewe chakula. Yaani wao ni wakupewa. Hawataki kujishughulisha wao wenyewe katika masuala ya kiroho.
Binafsi mwenyewe hapa nimejishughulisha sana mwenyewe kwenye mambo ya Mungu, mpaka mtu anakuja anasema wewe unafaa kuwa mchungaji. Hivi mnanielewa vizuri? Tangu 2003 marafiki tu wakasema wewe unafaa kuwa nani? Kuwa mchungaji. Na nilipoamua kwenda kusoma uchungaji, hata nilipata support tu ya watu karibu wangapi? Wote. Mpaka leo nimekuwa nani? Mchungaji. Lazima ujibidiishe. Ndio maana Paulo anamwambia Timotheo, pamoja na kwamba naikumbuka imani ile iliyokuwa ndani, imani yako ambayo imetengenezwa na wazazi wako, lakini kuna mambo nataka ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kwamba kuna sehemu ya mimi kufanya, ninayo sehemu ya kufanya. Mwambie rafiki yako hapo leo, mwambie saizi, kijana, unayo sehemu ya kufanya. Unayo sehemu ya kufanya. Wazazi wana sehemu yao, kanisa lina sehemu yake. Bwana asifiwe. Lakini na wewe unayo sehemu ya kufanya nini? Hebu mwambie jirani yako, ninayo sehemu ya kufanya. Ninayo sehemu ya kufanya. Mimi kijana wa Msowero ninayo sehemu ya kufanya. Unayo sehemu ya kufanya. Hivi kwa mfano, kama mwanafunzi ukiwa hujasoma, nimeona wanafunzi mko hapo, alafu unasema kesho na mtihani, pasa niombee. Haujasoma, haumwi, hauna tatizo lolote, unategemea nini? Na mwalimu kashafanya sehemu yake. Si mwalimu amefanya sehemu yake? Kakufundisha, kakuombea, kakufundisha, lakini wewe hausomi. Sasa kama hausomi, unategemea nini? Unategemea matokeo gani? Hivi mko na mimi hapo? Mko na mimi hapo? Unategemea matokeo gani wewe? Kwa hiyo Mungu anasema, Paulo anamwambia Timotheo, nataka uwe kielelezo kwenye mambo yafuatayo. Sio kama mnayaandika. Sio kama mko na mimi hapa leo. Ama mko na mambo yenu. Mstari wa 12. Namba 1, mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Anasema mtu awaye yote asiudharau ujana. Kati ya vitu ambavyo mimi sijawahi kuruhusu mtu achukue nafasi katika maisha yangu ni kunidharau jinsi nilivyo. Wewe umeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Bwana asifiwe. Wewe umeumbwa na Mungu. Wewe hata kama ni mlemavu ambaye hauoni, hata kama wewe hausikii, hata kama wewe hauna mikono, hauna miguu, hata kama wewe una ulemavu wa ngozi, mtu yeyote asikudharau. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wewe ni maskini, mtu yeyote asikudharau. Hata kama wewe ni maskini. Hii nasema asikudharau. Ili mradi unampenda Mungu na unamcha Mungu na unaifanya kazi yake, mtu yeyote asikudharau. Nataka niwafuate huku chini. Narudia tena, mtu asikudharau. Asikudharau. Kule Kenya Msemo mmoja, ukimsikia mtu anakwambia wacha madharau wewe. Umesikia? Wacha madharau. Unaelewa vizuri? Yaani maana yake kuna kitu umemwambia kumuonyesha kama umefanya nini? Sasa yeye anakwambia wacha madharau. Maana yake yani haujamthamini. Wewe ni wa thamani sana kwa sababu umeumbwa kwa mfano wa Mungu na umekombolewa kwa damu ya thamani. Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 26. Umeumbwa kwa mfano wa Mungu, unamwakilisha Mungu, ni balozi wa Mungu hapa duniani, haijalishi uko katika tabaka gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwambie mwenzako wacha madharau. Usinidharau. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umeumbwa na Mungu. Hata kama wewe ni mlemavu, wewe ni wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hata kama wewe ni albino, wewe ni wa Mungu. Hata kama wewe ni maskini, wewe ni wa Mungu. Hata kama wewe yani upo unatoka kwenye kakabila kadogodogo, wewe ni wa Mungu na mtu yoyote asikudharau. Wewe kijana wa Msowero hapa, usiruhusu mtu yoyote kukudharau. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unalima, hata kama wewe unalima, hata kama wewe unachuma bamia, unauza vikaranga, mtu yeyote asikudharau. Naongea na watu hapa mchana wa leo. Mtu asikudharau, wewe ni wa thamani. Jamani, wewe ni wa thamani. Wewe ni wa thamani. Unapendwa na Bwana. Sifikiria wewe Mungu alikuumba kwa pumzi yake. Alafu akasema wewe umeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Haleluya. Kwa hiyo Paulo anamwambia Timotheo, wewe najua nimekuweka kijana kwa kanisa hilo lenye wazee, lenye Wayahudi, lenye Wayunani, lakini nani? Wewe mtu asikudharau. Naona kama Paulo anasema kama Timotheo alikuwa anaambia watu wacheni madharau nyinyi. Ila usiambie wazee hivyo kanisani. Bwana asifiwe. Usiwaambie hivyo. Tumia hekima. Hapa hapa kwenye hiyo Timotheo ukaisoma vizuri, anaambia mjue jinsi ya kuheshimu watu wazima. Bwana asifiwe. Ukitaka kuelewa vizuri, soma vitabu vya Timotheo wa kwanza na Timotheo ngapi? Wa pili. Kwa hiyo usiruhusu mtu kukudharau. Unanidharau kwa nini wewe? Mimi nakuja kumwabudu Mungu kama wewe unapokuja kumwabudu Mungu. Haleluya. Hey. Halafu hata sijakuomba senti 5 yako, kwa nini unanidharau? Why? Lakini anasema hiyo kichwa chetu kimesema mfano, sawa sawa, eh? Kielelezo, kuwa kielelezo, kuwa mfano katika mambo yafuatayo. Kuwa kielelezo kwa waaminio, namba 1. Kuwa kielelezo kwa waaminio. Waaminio ni kina nani? Ni Wakristo wenzako. Waadventista wa Sabato kwanza, waaminio. Wanasema church began at home. Kuwa kielelezo kwa waaminio katika mambo gani sasa? Kwa waaminio hao Waadventista. Kijana, maana nimekuambia wazazi wana sehemu yao na wewe una sehemu yako. Na Paulo alianza kwa kumuonyesha, nikiikumbuka imani, Bwana asifiwe sana, ambayo iliwekwa kwa wazazi, wazazi wako waliweka. Sasa wewe fanya yafuatayo, ndio anamwambia. Na mimi nawaambia vijana wangu wa mtaa huu wa Msowero maneno yafuatayo, kuweni kielelezo katika mambo yafuatayo. Usemi, kinywa chako unakitumiaje?
Usemi, usemi, kinywa chako unakitumiaje? Usemi, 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 kinywa chako unakitumiaje? Unakitumiaje kinywa chako? Mwenendo, tabia yako, tabia yako. Ikiwa namba 2, tabia yako, kuna mwenendo wako, mwenendo wako. Weka tabia pale, weka kwa mbano tabia, tabia, mwenendo, tabia. Fungua Wagalatia, Wagalatia sura ya 5 aya ya 18, 19, 20, 21. Matendo ya mwili haya. Kuna ulevi, eh? Kuna matendo mabaya hapo. Weka tu mstari kama unaandika, weka matendo mabaya, matendo mazuri, tabia mbaya, tabia nzuri, nataka kuonyesha. Yaani kuna watu ni walevi, kuna vijana ni walevi. Wewe usiwe mlevi. Kuna vijana wengine ni wachawi, waongo, waasherati. Wewe mtu ana kijana anakwambia hapa, twende tukaanze kuishi, maana baba na mama wamekubali, sasa tumetoa 10,000 tu tuanze kuishi kama eh? Yaani wewe unanunuliwa kwa 10,000 wewe. Si ushakubali kudharauliwa, si ndio? Anasema sasa tena wengine wako hapa wanapenda hela wazazi wengine. Nyi wazazi mshindwe kwa jina la Yesu. Nimesikia mnaozesha vijana wangu hapa kwa visenti kwa 10,000. Eh? Wewe hauwezi kufananishwa na ng'ombe wala na nini sijui na shamba. Wewe ni wa thamani. Bwana asifiwe sana. Uasherati, uongo, uchawi, uzinifu, sijui uvutaji bangi. Hayo ni matendo mabaya. Mwenendo huo ni mbaya, tabia hiyo ni mbaya. Tabia nzuri sasa andika aya 22. Hiyo hiyo Wagalatia 5 aya 22. Kuna upendo, kuna amani, kuna furaha, kuna utu wema, kuna uvumilivu, kuna kiasi. Wazungu wanaita self control. Wengine hamna hapa hizo tabia. Sasa anasema uwe kielelezo katika usemi, katika mwenendo. Mwenendo wako uwe mzuri, uwe mzuri. Namba 4, namba 3 pale, upendo. Pendaneni jamani, pendaneni vijana, pendaneni. Kuna vijana hapa wengine nimesikia ni maarufu kwa kueneza maneno ya chuki chuki, ya kugombana gombana. Eneza upendo. Bwana asifiwe sana. Manake kwa hii dunia kuna njaa kubwa sana ya kukosa upendo. Kuna chuki chuki chuki. Na dawa ya hii yote ni nini? Ni upendo. Kuwa na upendo. Penda rafiki yako. Pendaneni nyinyi kwa nyinyi, shirikianeni kama hivi. Mmeonyesha upendo, mnapendana. Mmekusanyika hapa kutoka makanisa 8, mmekuja hapa, wengine mmetoka mbali, wengine wameshindwa, lakini wengine mmeamua, mmefika leo hapa muwe na program zenu. Bwana asifiwe sana. Upendo, imani, isimamie imani yako. Bwana asifiwe sana. Usafi, usafi, usafi katika kila nyanja. Hii hata mavazi. Wengine umeona vazi amevaa sijui nani kule, umetembea Katembea akaenda Dar es Salaam, eti akaenda Dar es Salaam kakaa wiki mwezi mmoja. Anakuja hapa anaanza kutuvalia ovyo ovyo. Unajua kutuvalia ovyo ovyo? Eti anasema mimi nimetoka mjini. Umetoka mjini wapi wewe? Hey, mimi nimetoka mjini. Kwa hiyo ameanza kuvaa fundi kasahau kushona. Eti yeye ni mtoto wa mjini. Hey! We ni mshamba kabisa. Eti yeye ni mtoto wa Ulaya. Ulaya yenyewe kaenda wapi ujue? Kaenda Morogoro. Eti mtoto wa Ulaya. Wa Ulaya wapi wewe? Wa Ulaya. Jua kuwa msafi katika mwenendo, katika mavazi, katika kuongea, katika kutembea kwako. Kuwa msafi wa kujua wewe ni Mkristo Mwadventista. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe sio tu kila kinachokuja unaiga tu. Yaani wewe kama nguruwe, unajua nguruwe? Nguruwe anakula kila kitu. Hata mtoto ukimsahau anamtafuna. Sasa hii dunia hii imejaa mauchafu mengi, na wa kwanza yanaowapata ni vijana. Ukienda kwenye mitandao ya kijamii kule, si wanaita Facebook, WhatsApp. Kumbe mnajua eh? Nitaka tu niwachekeshe. Kumbe hata huku vijijini mnajua WhatsApp. Kumbe hata wa vijijini mnajua WhatsApp. Hey, sasa akamuona Diamond Platnumz kule akamuona Diamond Platnumz anasema tena nimechoka kusimama hai we. Naye anaanza hivyo hivyo. Usimeze kila kitu. Bwana asifiwe. Wachana na hivyo, soma maneno ya Mungu. Wewe soma habari za neno la Mungu. Soma habari za neno la Mungu. Ndiyo maana anasema katika mambo yafuatayo na ya ahadi hapa, uwe mwenye kusoma. Wengi ni wavivu, hamsomi. Someni Biblia na roho ya unabii. Hebu nione wenye Biblia zao, simama hapo. Nyosha Biblia yako hapo. Soma Biblia na roho ya unabii, nyosha Biblia yako. Unacheka. Haya, mwenye Biblia kwenye simu. Maana na huku mmeona mmechanuka zaidi. Someni Biblia, nione Biblia, soma Biblia na roho ya unabii. Kabla hujasoma soma vile vitu vya duniani kule, soma Biblia na roho ya nini? Alafu anasema utakaposoma na kuelewa, onya pia fundisha. Haleluya. Anamwambia hivyo. Alafu anasema hivi, usiache kutumia karama. Karama. Sasa ngoja niweke hapa hiyo karama hapo. Bwana Yesu asifiwe. Karama. Kuna karama na unaita nini? Talanta eh? Kuna karama na talanta. Karama ni zile Mungu anafanya nini? Anazitoa kama vipawa. Sawa sawa eh? Kuna uchungaji, kuna mnaelewa hiyo. Alafu mara sio kila mtu atakuwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Alafu kuna hii talanta sasa. Unaweza ukawa we ni mwimbaji wa kule duniani, ukachukua ule uimbaji ukauleta hapa. Na vijana wengi mnapenda kuimba. Sawa sawa. Tumia hiyo talanta yako ya uimbaji vizuri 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 mpaka Bwana aseme sasa hii naitumia kwa utukufu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Tumieni karama zenu. Na mimi nimewaambia wazee hapa wawatumie, muhubiri, mufanye mahubiri, muimbe, Mtumie karama zenu kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Wasaidieni na wenzenu, maana kwa kufanya hivyo mtawasaidia watu wengi, mtasaidia wavumbuzi, mtasaidia Pathfinder, mtasaidia ambassador, mtasaidia vijana wakubwa, na mtafanya mambo makubwa kwa mtaa wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama vile mlivyoenda kule Mambegwa, siku nyingine mtaenda wapi? Mtaenda Kimamba kule, mtaenda Unone. Unone nimefika sana kule Unone. Bwana Yesu asifiwe. Mtaenda kule Makuruili. Hivi mnapofanya, mnapotembeleana, mnatiana moyo, muendelee hivi, tumieni karama zenu na Bwana awabariki sana. Kwa hivyo namna hii sasa, namaliza kwa kusema hivi: wazazi na wazee wa kanisa na kanisa, fanyeni sehemu yenu kuwasaidia vijana. Hiyo namba moja. Maana msipofanya hivyo mtalia siku moja. Nawaambia mtalia kwa kizazi hiki kilichopo. Hasa hichi kizazi kinachoenda shule hichi mnakiona hapa cha maprofesa. Maprofesa wangu wako hapa. Kizazi hiki kimeharibiwa na teknolojia. Kwa hiyo wazazi, fanyeni sehemu yenu. Siku moja nilikutana na mzazi mmoja akiwa anauza vitabu. Nikakutana naye huyu mzazi, badala ya kumuuzia kitabu ikabidi nianze kumsikiliza. Anaanza kuniambia, unaona mimi nina kila kitu hapa, nina nyumba nzuri, nina gari, nina kila kitu, lakini sikiliza, watoto sio wangu. Watoto leo wameharibika, wanaenda kila mahali wanapotaka wenyewe. Maana wenzetu maendeleo yamewafikia, mtoto sio mali yako. Kwa hiyo mama huyu analia, anasema nimefanya kila sehemu, lakini watoto wangu wamekuwa ni wavutaji, wamekuwa ni waasherati, kila anasa za dunia hii wanafanya. Analia huyu mama, analia. Na mama ndio anakuwaga wa kwanza. Alafu mtoto akishakuja nyumbani, mwanangu afadhali umerudi, na kuwekea mayai, kuku, chips mayai. Analia. Sasa mimi sikuwa na neno lolote, maana nilikuwa pia na haraka ya kwenda kuendelea na kazi yangu. Nikamwambia mama, ngoja nikutie moyo na nakuombea. Bwana asifiwe sana. Nikamtia moyo, nikamwombea, nikasema Bwana akubariki huko. Siku moja nikakutana na kijana mmoja. Huyu kijana kutana naye kwenye harusi, alikuja hapa Afrika, kutana naye kwenye harusi. Akaniambia mimi tangu udogo nimefundishwa hizo Biblia na nini, lakini siamini Mungu, simtaki Mungu. I don't need God, nina kila kitu. Kaambia Nikamwambia haya, kwa nini umpendi Mungu? Akasema kuna mahali. Nikamwambia hebu fungua Biblia mahali fulani pale imeandikwa usifanye uasherati. Akasema ehe, Biblia ninayo kwa kabati pale, lakini Biblia sisomi kwa sababu inanikataza kufanya vile vitu ambavyo ninavifurahia hapa duniani. Hey. Ninakula, naonja onja kidogo maneno, sasa shida iko wapi? Nakunywa pombe, shida iko wapi? Navaa ninavyotaka, shida iko wapi? Kaambia asante na Bwana akubariki. Lakini sijamwacha mpaka leo, huwa tunawasiliana. Bwana Yesu asifiwe. Nikimtia moyo, nikimtia moyo, nikimtia moyo, nikimtia moyo, nikimtia moyo. Sasa hii dunia, mama, fanyeni, wazazi na kanisa, fanyeni sehemu yenu. Wazee mlioko hapa, fanyeni sehemu yenu. Bwana asifiwe sana. Ili baadaye mseme tulikupa vyote ukakataa, tumekuachia Mungu sasa.
Mungu tumekuachia hawa watoto. Lakini vijana, nyinyi msikatae Biblia, maana vijana wa siku hizi wanakataa kusoma Biblia. Timotheo anaambiwa asome, si ndio? Si nimeonyesha huyu kijana Biblia iko kwenye kabati. Anasema hataki kuisoma Biblia kwa sababu akisoma Biblia inamkataza kufanya mambo yale ambayo anayafurahia. Na ni kweli watu wengi hawataki kusoma Biblia, hawataki kusikiza habari za Mungu, especially vijana, kwa sababu kuna mambo yana Biblia inawakataza kuyafanya. Kunywa pombe, kukaa na msichana ama mvulana, mtoto wa watu unakaa naye tu, wewe unakula, unasema nakula raha. Unakula raha, utakufa na ukimwi. Unakula raha eh? Siku moja utaona shubiri yake, utaona machungu yake. Kwa hiyo sasa wewe soma Biblia. Kwa Kristo, mimi tangu nijiunge na hili kanisa nimegundua ya kwamba kusoma Biblia sio swala la hiari, ni swala la lazima. Bwana Yesu asifiwe. Na iko mifano mingi. Soma kitabu cha Danieli sura ya 6 aya ya 2 pale. Danieli, mimi kwa kuvisoma vitabu nilipata kujua unabii wa aliyefunuliwa Yeremia, ile Yeremia 29 mstari wa 10 akajua. Ufunuo sura ya 1 mstari wa 3 Biblia inasema ana heri wao wayasomao nini? Maandiko. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo soma. Unajua siku hizi dunia hii ilivyochafuka, watu wengi sasa hivi wanapenda tu kusikiliza na kuwatch. Kusikiliza na kuwatch. Hawataki kusoma. Wanataka tu video, wanataka filamu. Ni nzuri kweli. Kama unawatch video ama filamu, sijui video kwa YouTube na WhatsApp na zote zile unatumiwa. Tazama vitu ambavyo vina habari za Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Zina mafundisho ya Mungu peke yake. Wachana na mambo mengine, wachana nayo, yatakuharibu akili yako, brain yako itaharibika hapo, utaharibika hapo, utaharibika, utaharibika, utaharibika. Utasema haya nimeona, basi ngoje na mimi nikajaribu. Ngoje na mimi nikafanya nini? Nikajaribu. Ni kama ile kozi wanafundishwa wanafunzi, si wa form 3, si form 2. Wakishasoma ile kozi, ile kozi ile wanaenda kufanya. Ndio mnakuta wana ujauzito ndani. Bwana asifiwe sana. Leo nimewakongota kidogo, si ndio? Kwa hiyo mambo mawili, wazazi fanyeni sehemu yenu, vijana fanyeni sehemu yenu. Bwana asifiwe. Paulo alimwambia Timotheo, naikumbuka imani ya wazazi wako. Bwana asifiwe sana. Na mimi leo nitawaambia naikumbuka imani ya wazazi wenu na ya kanisa. Bwana asifiwe sana. Timotheo hakuacha kufanya hivyo. Kwa hiyo akawa mfano mzuri, akawa kiongozi mzuri, na Paulo alimtumia kila mahali, na mimi nategemea kuwatumia kuhubiri Injili. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Bwana awabariki sana. Bwana awaneemeshe kwa mibaraka yake. Mkawe vielelezo vizuri kule makanisani. Bwana asifiwe. Mkafundishe habari njema za ufalme wa mbinguni. Haleluya. Ana tunaenda kwenye mahubiri haya ya shangwe yatakayoanza mwezi ujao. Nendeni mkawaalike watu, mkawaalike watu waje wasikilize habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Kawaambieni kuna mahubiri, fungua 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 Hope Channel, fungua si Morning Star, si Rock FM, fungua fungua YouTube, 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 YouTube. Mnajua, wasikilize habari njema za ufalme wa mbinguni. Wafundisheni watoto, hawa watoto wafundisheni. Kuna mwalimu wenu Mbogo huyu ni kielelezo kizuri sana huyu. Bwana asifiwe sana. Lakini msisahau kufanya kazi, mfanye kazi. Mfanye kazi. Mfanye kazi.
Na mimi namshukuru Mungu, mtaa huu vijana wengi nawapongeza, mna bidii ya kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sijasikia kijana ambaye anakaa tu, yaani yeye ni KK. Mimi nimesikia vijana walioko hapa ni chapa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mkulima huyu, wewe hapo simama. Huyu mkulima huyu analima huyu. Bwana asifiwe sana. Hebu nione wakulima wengine hapa kama huyu, simama vijana. Simama wakulima wangu. Bwana Yesu asifiwe. Usione aibu. Wengine wakulima, wengine wafugaji. Bwana asifiwe sana. Bwana anataka mwe hivi. Fanyeni kazi. Fanyeni kazi, alafu msisahau kutoa zaka na sadaka. Maana na mimi nataka hiyo zaka hapa. Mtoe zaka na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Mtoe zaka na sadaka mpaka waulize kule, hivi kule Msowero kumetokea nini? Waambie sisi tumeokoka miaka yote tulishaokoka. Tuimbe wimbo wetu sasa. Kama kuna kijana hapa, ule wimbo tena nataka nimuombee, uje hapa. Tutaomba. Mkono huu, wale ambao wanasema mimi nataka siku moja niweze kubatizwa, huu mkono wangu wa kulia. Lakini mkono wangu wa kushoto, kijana anayesema mimi nataka Bwana anifungue, anibariki, kama kwenye kazi ya ukulima nifanikiwe kwenye ukulima wangu, kama ni biashara nifanikiwe kwenye biashara yangu, kama ni ufugaji nifanikiwe kwenye ufugaji wangu. Bwana asifiwe. Hata kama ninauza karanga, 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 Bwana asifiwe. Hata kama ninatotoa mayai, hata kama nauza chapati, vitumbua, Bwana abariki vitumbua vyangu. Hata kama nauza bagia, nasikiaga pale kwangu wanapita bagia, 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 Bwana abariki bagia. Kama wewe ni mwanafunzi, Bwana akupeleke mpaka chuo kikuu. Usikubali tu kuishia sijui la saba sijui la ngapi hapa, hapana, mpaka chuo kikuu. Wanafunzi mlioko hapa, hebu simameni. Mwende mpaka chuo kikuu. Bwana asifiwe sana. Mpaka chuo kikuu mwende, nyie wanafunzi wote mwende mpaka chuo kikuu. Kwa hiyo tunaimba huu wimbo. Wewe njoo hapa. Kaeni chini. Njoo upande huu ni baraka, upande huu wanaotaka kubatizwa. Tuimbe wimbo huu kwa furaha kabisa. Mzee, simama.
Yesu akuita, akuita wewe.
Upande huu mibaraka. Yaani wewe unataka mibaraka na uponyaji, njoo hapa.
Yesu, tuimbe. Yesu akuita, akuita wewe.
Upande huu hapa ni wabatizwa.
Uje leo, uje leo.
Upande huu ni mibaraka. Upande huu ni wabatizwa.
Kwani kuita, akuita wewe.
Hata kama mtoto unauza karanga, njoo nakuombea hapa. Na watoto wote nawaombea mje.
Unataka upe.
Na nyinyi mlioko nje wote
Oh,
mje.
sikie.
Nataka niwaombee. Bwana akabariki mashamba yenu, Bwana akabariki mifugo yenu, Bwana akabariki biashara zenu.
Yesu akuita uje moyo sasa.
Mkafanye kazi, msaidie kanisa, msaidie na familia zenu. Haleluya.
Waliochoka na wapumzike, uje leo, uje leo, wenye mizigo, wenye huzuni, wapate pumziko.
Leo mmekuja wengi. Bwana awafungue vichwa vyenu. Haleluya. Wengine mkawe wachungaji, mkawe mainjinia, mkawe maprofesa, mkawe wakulima wakubwa, mkawe wafugaji wakubwa wa kuku, wa ng'ombe.
Msikie.
Sikie Yesu akuita, ujitoe moyo sasa. Kama unaumwa hapa, upone kwa jina la Yesu. Kama una mapepo ya teketea hapa hapa. Nilisikia mmoja aliwasumbua sumbua hapa, leo anasumbua nione. Wote na mapepo yote yatoke kwa jina la Yesu. Amina. Msikie Msikie Yesu akuita, ujitoe moyo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi Bwana akawabarikie mpaka mlie machozi ya furaha. Haleluya. Hata kama unauza popcorn, karanga, Bwana akakubariki. Kama unaota mandoto machafu machafu, tangu leo hakuna tena kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana akawabariki kabisa, akawafanyie miujiza ya ajabu. Haleluya. Vijana wote mlioko hapa, Bwana akawatendee makuu. Mkazitumie karama zenu vizuri, mkawe mifano mizuri, mkafanye sehemu yenu. Nawaombea sasa. Bwana, nakushukuru sana kwa ajili ya marafiki zangu hawa. Nimewapa mifano mingi na mizuri iliyo hai. Ninaomba Bwana wakaifanyie kazi yale yaliyo mazuri, wakayatendee kazi, na mabaya wakayakatae katika jina la Yesu. Wakapate kuwa ni mfano mzuri na jina lako likaweze kutukuzwa. Na mimi nakushukuru kwa sababu nimeona vijana hawa ni wachapakazi kweli kweli. Ninawaombea Bwana katika shughuli zao wanazozifanya, wale wakulima kabariki mashamba yao na ukawapatie mahitaji yote ya ukulima. Wale ambao ni wafugaji kabariki mifugo yao. Wengine nimeona wanafuga na mbuzi na ng'ombe, kabariki zote hizo. Bwana, naomba kuna wengine ni wanafanya biashara mbalimbali hapa, hata yule ambaye anauza karanga, nenda kazibariki hizo karanga, biashara yake ikakue na jina lako likatukuzwe Bwana. Lakini wasikusahau wakakutolee zaka na sadaka. Wanafunzi nenda kawabariki, wakafanye vizuri, wafike mpaka vyuo vikuu. Bwana, naomba pia ubariki familia mbalimbali zilizoko hapa, wabariki, bariki familia hizi, ziponye. Kama kuna mtu ana shida yoyote, Bwana kamfungue. Kama kuna mtu amefungwa na nguvu za giza, zisambaratishe katika jina la Yesu, na waponye magonjwa yao katika jina la Yesu. Bwana, nakusihi mchana wa leo, bariki na watoto hao, wakuwe katika hekima na kimo wa kupendeza wewe pamoja na wanadamu. Na Bwana, naomba ubariki mtaa huu na ubariki na wazee wa kanisa, wawatunze vijana na jina lako likatukuzwe katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina. Bwana awabariki sana. Yesu akuita, akuita wewe,